Alivyotoa andiko ndani ya Qur'an ya kwamba Uislamu ni dini, yeye naye pia nitolee andiko ili mimi nami nishawishike kweli, huende ikawa hawa wako na dini ambayo iko sawa mbele za Mwenyezi Mungu. Ilo andiko akilitoa likiwa direct to the point, basi mimi Waislamu nawaahidi ya kwamba leo hii mchungaji ananirudisha kanisani.
Kwa hivyo kile mimi ningewaomba ni kuambia ya kwamba dini ya Kikristo haina maana, ni kuambia ya kwamba dini ya Kikristo haina maana. Maana ni mwili yako, ya kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana. La pili, wakati tumekuja pamoja, we fellowship together, those bodies they fellowship together. So dini ile ya ukweli ambayo mimi ninasema ya kwamba the best fellowship, maanake sitaki kuangalia dini sana, it is the temple of God. Nataka
Hapa na akasema dini haina maana, na mimi kama mwenyekiti na lifali wakati mwingine anaoneshaga nini mchezaji makosa yake. Aliposema dini haina maana, hapo nilipata makosa makubwa, na mimi namrekebisha bwana mchungaji katika 6:20 Timotheo wa kwanza.
6:20 Timotheo ni wa kwanza.
Amesema dini haina maana.
6:20. Refari ameenda kufunga bao. 6:20.
Ndio. Inabidi.
Inasema Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Kumbe mchungaji, maneno ambayo si ya dini hayana nini?
Maana, lakini Paulo
Kumbe maneno ambayo hayana dini hayana nini? Na wewe hauna nini?
maana, lakini hapa niko na maana.
Uko na dini.
Dini sina na sitaki.
Kwa hivyo hauna nini?
Nataka tuongee juu ya neno.
Kwa hivyo mchungaji, kama hauna dini hauna nini?
Niko na maana.
Kumbe, rudia tena.
Inasema Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Ndio. Ndio. Kumbe kama hauna dini hauna nini?
Kwa hivyo yasiyo na maana, maneno yasiyo na maana.
Kwa sababu sio ya nini?
Yasiyo ya dini
Kwa hivyo maneno sio ya dini haina nini?
haina maana.
Timotheo wa kwanza 4:16.
Timotheo wa kwanza 4:16.
KUKURUKAKA.
Inasema hivi, jitunze nafsi yako.
Ndio.
4:16. Timotheo wa kwanza ama wa pili.
Wa kwanza.
4:16. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo haya.
3:16 Timotheo wa kwanza ni ine ni wa pili 4:16.
Acha tuone.
Hapo angalia wa pili, hiyo 4:16 wa pili.
4:16.
Bado. Katika 4:16.
Timotheo wa kwanza, jiepusheni na maneno hadithi za kizee.
Habari ya za kizee ni 4:7.
4:7 Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 4:7.
4:7 ndio hiyo shindano inaitwa full dose.
Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae.
Ndio. Biblia inasema hadithi ambazo sio za dini tufanye nini?
Tusikatae.
Kwa hivyo Biblia inataka hadithi za nini?
Za dini.
Zinataka
Inataka hadithi za nini?
za dini, lakini naye
Na wewe unatuambia dini haina nini?
tuangalie maandiko na tuyapime.
Wewe unatuambia dini haina nini?
Haina maana,
Na maandiko yanasema hadithi ambazo sio za dini ni hadithi za nini?
hazina maana.
Hazina maana. Na tujiepushe na hadithi ambazo ni za nini?
Ni za dini.
Za kizee. So wewe ukituambia mambo ya dini tuachane nayo, inafaa tuepukane na nani?
Sasa kitu moja ni tu understand hapa.
Kibibilia.
Biblia hii kuna mambo mingi sana imeelezea na ikaielezea.
Naam.
Kwa mfano, an example, unaweza enda usome verse moja hapo mbele na hapo nyuma, lazima uangalie kufafanuliwa, the understanding and the misunderstanding and the exaggeration ya ile verse vile inasema.
Naam. Ndio.
So ningetaka kama hiyo unasema dini haina maana, tunarudi hapo tunajua kwa nini Paulo mtume ambaye amesaidia watu hata nyinyi Waislamu akawasaidia,
Alitusaidia wapi?
ameweza kuelezea hivyo.
Wapi Paulo kasaidia Waislamu?
Manake
Unajua pastor, tusiongee porojo. Toa andiko Paulo alisaidia Waislamu hapa.
Hebu nikutolee maandiko. Na hata ni ndugu yangu atanisomea. Nisomee tu ndugu yangu.
Wagalatia 5:6 ndio Paulo alisaidia Waislamu.
Yes. Watu wote, not only Muslim, everybody.
Wagalatia 5:6 inasema, maana katika Kristo Yesu inasema kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo.
Asante sana. Nilikuwa nataka mjue ya kwamba Paulo aliyokuwa anaongea juu ya utamaduni. Manake wewe unaweza kuwa maybe hii utamaduni yako ya Kiislamu na dini Kuna vile iko. Nami kuna vile niko. So Wagiriki wale walikuwa wanasema wale wametahiriwa na wale hawajatahiriwa sio wazuri. So akasaidia watu wote ya kwamba
Akasema unaweza kaa bila kutahiriwa na unaweza fanya nini?
na unaweza tahiriwa.
Sasa Paulo na Mungu tufuate nani? 7:12 Mwanzo. Wewe unaambia watu wakae na Filipi. 7:12 Mwanzo.
7:12 Mwanzo.
Ndio.
Inasema hivi.
Mchungaji anasema kwa utamaduni wa dini wa Paulo unaweza kaa, mwingine anaweza kuwa hajatahiri na mwingine ametahiri, lakini wako sawa. Huo ndio Ukristo ambao anatufundisha. Ndani ya Uislamu lazima wote wakate. Soma andiko.
7:12 Mwanzo.
Mwanzo.
Mvua ikanyesha.
Mwanzo 7:10 ama 17:12.
7:10. 17:12. Inasema hivi, mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu.
Mtoto wa siku 8 anza 10.
10. Ina 9. Hili ndilo agano langu
Sikiliza, Mungu anatoa agano.
Agano hilo la
Anasema hili ndilo agano langu
utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Kila mwanamume wa kwenu
Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa, na si kutahiri roho.
atatahiriwa.
Acheni hiyo mambo yenu ya kutahiri roho.
Mtatahiriwa nyama ya govi yenu,
Mtatahiriwa nyama ya gomvi yenu,
na jambo hili litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na nyinyi.
itakuwa ni ishara ya agano kati ya Mungu na nyinyi.
Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu,
Mtoto wa siku 8 ndio katika vizazi kuendelea watatahiriwa.
mzaliwa nyumbani, mnunuliwa kwa fedha.
Mzaliwa nyumbani, mnunuliwa kwa fedha.
Kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa nyumbani mwako, mnunuliwa kwa fedha, mchukuliwa bila fedha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mwanamume mwenye inasema
Mwanaume mwenye gomvi,
na mwanamume mwenye govi
mwanaume ako hivi Filipi, mwenye gomvi.
asiyetahiriwa nyama ya govi lake, mtu yule atatengwa na watu wake.
Ndio. Kumbe nini ya Mungu anasema, asubiri kwanza.
Nisomee nami.
Mungu, amri ya Mungu na ahadi ya Mungu, anasema kila mwanaume akatwe nini?
Kila mwanaume atahiriwe kulingana na agano la kale, lakini nilikuwa nataka unisomee Wahibrania 9:10 haraka haraka juu ya muda.
Na Paulo anasema kutahiriwa. Paulo tena Waibrania 9:10, haraka haraka juu ya muda.
Waibrania 9:10.
Na muda mwingine unaenda, lazima mgeni wetu apelekwe sapa mahala fulani hapa Githurai 45. Soma andiko.
9:10.
Waibrania 9:10.
Juu ya muda.
9:10. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula, vinywaji.
Ndio.
Rudi, nataka hapo nyuma kwa kuwa
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
yeah, thank you. Jinsi ya mwili tu.
Kwa hivyo ile ya Mungu umeikataa, umechukua ya Paulo, ni sheria ya jinsi ya mwili tu.
Enda hapo mbele haraka haraka ili I understand 10 Wahibrania 10, the same 10:9 pia.
Kwanza nakuuliza hivi, kabla twende haraka haraka, kabla twende haraka haraka. Haya, mimi narudi kwako.
10:9. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Oh, kwa hivyo agano la kale lilifanya nini?
Iliondolewa
Likasimamishwa la gapi?
mpya.
Na unampenda Yesu?
Yes.
Unamwamini Yesu?
Sana.
2:21 Luka.
2:21 Luka Mtakatifu.
Ndio.
2:21 Luka Mtakatifu.
Anacheka. Amepata point.
Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Ndio.
aliitwa jina lake Yesu.
Ndio. Kumbe Yesu alipokuja na yeye siku ya 8 alifanya nini?
Alitahiriwa.
Lakini yeye
Asubiri. Siku ya 8 akafanywa nini?
alitahiriwa, ni kweli
Kama vile ilivyo sheria ya nani?
ya Mungu.
5:45 Mathayo ndio atuambie, lakini yeye
5:45.
hapa ni kukurukakala haraka haraka.
Haraka haraka na mimi ili nami nikupeleke kwake.
Ndio nikupeleka uchukue nyang'anyi. Soma andiko.
Anahitaji anyang'anyi ili mpate kuwa wana wa baba yenu.
Ndio. 5:45 17.
5:17. Samahani.
Hiyo Mathayo.
Mathayo.
Msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Taurati au manabii.
Yesu anasema msidhani ya kuwa nilikuja kutagua Taurati au manabii.
La, sikuja kutangua,
La, sikuja kutagua bali kutimiliza.
bali kutimiliza. Kwa maana amina nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondolewa, wala nukta moja ya Taurati haitaondolewa hata yote yatimie.
Yodi moja. Mpaka yafanye nini? Kumbe Yesu hajakuja kutoa sheria ya nini?
Angalia Marko 7:4.
Inasema nini?
Hebu enda hapo. Maana unajua mimi niko mtu wa neno. Sitakai kuongea bali kwa ubali. Hebu isemwe.
7 ngapi?
Yeah. 7:4.
7:4. Inasema hivi tena, wakitoka sokoni wasipotawadha hawali.
Yeah.
Endelea.
Na yako mambo mengi mengine waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu nyinyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo agizo ya wanadamu.
Asante.
Now, subiri. So katika sheria ya Mungu amesema watu wafanye nini?
Lakini unasikia
Katika sheria ya Mungu amesema wafanywe nini?
maandiko imetofautishana
Sawa, lakini imetofautishana kwa kuja nani? Paulo, si ndio? Yesu mwenyewe katairiwa. Wewe umetairi.
sana kulingana na utamaduni.
Ina maana umefuata nani? Yesu.
Sikiza, ni kulingana na utamaduni ule ambao nimetoka mahali nilikuwa utamaduni, lakini nilipookoka nikawa sasa nimetoka huko.
So ukiokoka hufai kutairi.
Kama ungekuwa hujatahiriwa ungefanya
Sige shida, hata sige shida nikifanya hiyo mambo. Kwa nini?
Ni katika mjadala hapa katika mji wa Nairobi, tukiwa na Pastor James hapa, tukiwa na Ustadhi Rajabu Waziri ama anaitwa Muhammad Waziri.
Utamaduni kama vile.
Tukikamilisha mada ya siku ya leo, ilikuwa ni mada ya dini, na pia tukawa katika kukurukakala hapa na pale. Mchungaji anasema kama angeokoka kabla ya kutairi angekaa hivyo. Kwa hivyo wale wanaokolewa kwanza, tunawajua nakaaga hivyo hivyo tu. Ametupa raha katika siku ya leo na tunamkaribisha kwa Uislamu, kwani Uislamu ni dini kama alivyosema hata yeye, iko straightforward na inatoaga jawabu direct alivyokiri, na mimi nampatia Ustadhi Waziri.